Usiseme mimi ni mtoto, mtoto.
Eh, mimi ni nini? Sasa sikiza, Mungu ataka watu wote waende wahubiri ujumbe, lakini anasema mtu asiseme mimi ni nini?
Ni mtoto, maana utakwenda
Mimi ni mtoto. Kwa nini? Maana akasema utakwenda.
kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake,
Kwa hivyo Mungu anasema vijana, watoto, usiseme mimi ni mtoto, siwezi nikahubiri. Anasema utakwenda kwa kila nitakaye kutuma kwake. Teremka mtumishi.
nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru.
Na Mungu anasema utasema kila neno nitakayokuamuru. Kisha aje
Inasema usiogope kwa sababu ya hao, maana
anasema tena usiogope kwa sababu ya hao, maana
mimi nipo pamoja nawe nikuokoe.
Asante sana msomaji. Ndio maana vijana wameleta ujumbe eneo hili, watu wasikize sauti ya Mungu. Hebu nipatie kitabu cha Isaia mwalimu, Isaia 45 piga yake 21, kisha tuombe tuanze mafundisho ya jioni ya leo. Mimi nitakuwa nikichambua Biblia, yani kipindi kinaitwa Biblia Iseme. Swali jibu yake ni Biblia. Swali litoke ndani ya Biblia. Ningependa nikuathirishe hivi kwamba kwa hii mkutano sio mkutano wa siasa, ni mkutano wa Injili. Kwa hivyo kama uko na swali, wacha swali itokane ndani ya Biblia, alafu jibu pia itokane na Biblia. Jambo la pili, kwa hii mkutano kama unajua unakuja kubahatisha, hapa hakuna kubahatisha na Biblia. Hapo nasema Biblia imesema hivi, mbona nafundisha hivi? Nami nikufundisha hivi, Biblia inasema hivi, nasi tunafaa kuishi hivi. Maana Biblia ndiyo msingi wa mkutano tena wa Mkristo. Soma mtumishi, Isaya 45 piga yake 21 inasemaje?
Inasema hubirini, hubirini.
Na iseme, anasema fanyeni nini? Anzia yake 20.
Inasema jikusanyeni mje
Soma. Anasema kusanyeni mji.
na kukaribia pamoja,
Anasema watu wa eneo la Mramba, kusanyikeni, karibieni pamoja, maana Mungu ameshuka kuzungumza na wakaaji wa Mramba. Mungu anasema hivi, teremka.
ninyi wa mataifa mliokoka, hawana maarifa,
Anasema sikizeni, watu hawana maarifa, lakini swali, wakati watu hawana maarifa, je, wanapata maarifa wapi?
wale wachukua.
Teremka msomaji.
Inasema hawana maarifa wale wachukiao mti wa sanamu yao ya kuchonga, wamwombao Mungu asiyeweza kuokoa.
Teremka. Teremka.
Hubirini,
Anasema hubirini.
toeni habari,
Mungu anasema toeni habari.
naam, na wafanye mashauri pamoja.
Naam. Kwa hivyo mapenzi ya mpangilio wa Mwenyezi Mungu ni kwamba watu wahubiri, watu watoe habari za maandiko, alafu watu wafanye shauri pamoja. Watu wajiulize, kwa sababu tumehubiriwa, je, tumefanya namna gani? Mwalimu, ningeomba tuweze kupiga kitabu cha Timotheo wa kwanza 2, piga aya yake ya kwanza, alafu tuanze mkutano rasmi. Je, Paulo anapoandikia Timotheo barua, anaambia Timotheo namna gani? Soma mtumishi, nasemaje?
Inasema basi kabla ya mambo yote
Naam. Anasema basi, Biblia inasema kabla ya mambo yote nataka nini?
nataka dua, dua na sala na maombezi na shukrani, shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Nataka dua na sala na maombezi na nini? Asante sana, wacha tuombe.